Hakuna mtu president anaweza tuma pale. President akituma goons wanakugonga wewe kichwa yako. Umeona Gachagua pale uko starehe na unasema kuna goons wametumwa. Goons wakitumwa, rafiki yangu, ukaangi chini. Nataka ulize Raila mambo ya watu wakitumwa goons, sisi tukiwa kwa mkutano. Goons wakikuja wanakuja mahali wewe umekaa. Kwani wewe uko na uwezo gani wa kucontrol goons wenye wametumwa na president? Na kitu yenye nataka kuambia Gachagua, hii tu mchezo unacheza ya kudanganya watu wako kidogo. Si ulionyeshwa kivumbi juzi? Wacha sasa ifike wakati ya kura. Na nataka kuambia Gachagua, wakati uliona Raila wameshikana na Ruto, wakati uliona Raila wameshikana na Kindiki, ndio wakati mambo ya kura iliisha. Ile iko sasa ni hii sarakasi, vituko na sarakasi ndio tunapiga na wewe hapa mavipindi. Sasa kipindi ya Sakaja anatoka wapi? Unasema Sakaja ametuma goons, Ruto ametuma goons, Kindiki. Hiyo tu goons tano. Watu tano wale umetuma pale. Kwa goons wakituma wanakuja na wewe ni nini? Hii kamuntu kavoma ndio. Unatuambia Ruto ameua Wakikuyu. Wewe wale uliua Molo ni Wanjaluo. Wewe unapenda Wakikuyu sana, wale uliua Molo ni Wanjaluo. Hakuna mtu Ruto ameua, nilijua siri yenu. Na nataka kusema saa hii, mimi si ati na furaha sana. Kuna makosa niko naye na Ruto. Ruto namuuliza maswali kwa sababu ni president. Lakini mahali ingine sitakubali. Na maswali ile nauliza Ruto, namuuliza kwa sababu ya Kawira. Alichaguliwa na watu. Mimi ni mtetezi wa haki ya ukweli. Na ndio unaona hata Ruto siwezi muwekelea pale kwa Ngunzi ni Gachagua. Hakuna pahali Sakaja alihusika. Yule ako kwa kampeni hana pesa. Alikuwa anataka 10 billion. Wewe ungepewa ndio ungeongea ati Ruto ni mzuri. Sasa hivi unatuambia Ruto ni mbaya. Wewe ndio ulizunguka ukisema Ruto ni mzuri. Nataka kuambia Gachagua hivi. Sasa siasa yenye iko na sera. Sasa siasa mzuri yenye itakuaibisha. Kwa sababu next Gachagua utabaki peke yako hapo kwa mlima. Kwa sababu watu wanaenda wakikujua. Watoto wa ndugu yako wanahangaika, wanalia. Wewe utatuonyesha upendo gani kama watoto wa ndugu yako umewanyang'anya mali? Ndugu yako ako chini kwa kaburi, unamuibia. Alafu unakuja kuchoma pikipiki mzee. Ile pikipiki hata nimeambiwa imeishi garage. Umebeba ka pikipiki, unapewa kijana mmoja ka jacket na wengine unamulika wengine watatu, watu 10. Hiyo ndio unaita nguzi na unakalia kiti vile wewe uogopi. Siku ile unapangiwa, utagongwa hiyo kichwa, utatoka kwa ndoro kazi. Umeiona kugongwa? Unagongwa. Unakaa kwa bibi yako. Kwa hivyo usionyeshe Wakenya aibu. Hizo tu aibu yako. Na nataka kuambia Wakenya ile ni ujinga ya Gachagua. Alikuwa anataka kuonyeshana vile anasumbuliwa ndio aharibu ile usuri yote ameona katika Mount Kenya. Mimi si support ujinga kama hiyo. Na nataka kuambia Zakayo, kaa chini na watu wako, endelea kufanya kazi. Nataka kumwambia Gachagua, huyo Kindiki unaona unadharau, anajua target yake ni nini. Kindiki si mtu wa kuongea. Kwanza wakati ulitaja Kindiki nilisikia kusimama. Na usimame mimi nikukojolee. Sisi ndio namba 2. Utaumwa mpaka dhate dhate sui fote fote. Na ni nini watu wanaongea bwana? Yaani serikali iungane Raila, iungane na Ruto na ungoje kuongea kuna kitu utapata. Wale wanaongea ni kawaida ya opposition. Sisi tumekuwa na Raila opposition, tulikuwa na 6. Hesabu zile kura tulihesabiwa milioni ngapi? Uhesabu kama wewe unaweza zipata kwa ndoto. Yaani Gachagua anafikiri anaweza shinda kiti kwa sababu ya kuchosea, kwa sababu ya kugonganiza watu, kwa sababu ya matusi. Mimi mwenyewe kwa hii serikali naikosoa kwa sababu ya kutoa mama kwa kiti, kusema wao ndio walitoa mama kwa kiti, lakini siwezi kubali waanguze serikali yetu. Na nataka kumwambia rais, huyu mtu asipewe nafasi. Kama umeshindwa na yeye, mpeane na mimi na Maina. Ndawa ya huyu ni Maina Njenga. Akileta ujinga unaachilia Maina Njenga kidogo, anamfinya. Alisema hatuwezi kanyanga Nyeri, tulimfinya, tuliongea Nyeri. Ni mwoga. Hata nasikia unataja president wa nini? Ni wa nini president unashika mkono? Mimi kitu nataka kumwambia rais ni kitu moja. Serikali yako tunataka uipange kutoka kwa mwananchi. Usipee watu kazi kwa sababu wameletwa na MPs. Usipee watu kazi kwa sababu wanajulikana zamani. Mwananchi wa kawaida wewe alikuchagua kwa sababu wewe ni hustler. Tunataka hivyo, umeanza kurudi chini, Endelea kurudi chini, usikize mwananchi. Huyu Gachagua ni mtu alienda kitambo.